Naam, baada ya hayo ambayo shekhe ameweza kuzungumza, tunakuelekeeni kwa wale wenye fikra, maoni au maswali katika yale ambayo ameweza kuzungumzwa. Tunaye mzee wetu, Mzee Haji Mali, kwa jina maarufu tunazoea kumuita Prefet, kunako mchango wa haya ambayo atakuwa amezungumziwa, ima itakuwa ni mchango katika mazungumzo au fikra au itakuwa ni swali ambalo atalielekeza kwa mashehe wetu. Patie nani? Naso, patie. Karibu Prefet.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muweza wa yote, pia kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote, na sisi tukiwemo, atuongoze na atupe pepo. Nashukuru kwanza kwa wale walioandaa muhadhara huu na wale walioitikia pia natoa shukrani kwao, hasa wale waliofikiria mada kama hii ya taasisi, historia ya huko tuliyoko ughaibuni, na hasa faida gani ya taasisi hizi katika kulinda maslahi ya Uislamu. Ndio lengo kubwa. Kwa kweli ningetaka tu kupendelea nionyeshe kwamba taasisi ya kwanza ambayo mwanadamu aliipata imeumbwa na Mwenyezi Mungu, au Mwenyezi Mungu ndio kaipata, ambayo ni ndoa. Ndoa ndio taasisi ya kwanza mwanadamu inayo lengo la kuitengeneza jamii ya binadamu. Kinyume na ndoa, nadhani mashehe wana ufafanuzi zaidi, jamii ya kibinadamu ingekuwa haina tofauti na minyama. Ndani ya ndoa kunapatikana vizazi na ndio vinazalisha familia. Sasa hapa ndipo kunapoanza kupanuka kwa taasisi. Haya mengine yote ambayo tunaosema ya association, kuwa na stati, kuwa na nini, ni manifestation ya mwanadamu katika maslahi yake sasa kuishi duniani. Kwa hiyo kuna wale wanazifanya sawa na malengo yao, maslahi yao, kuna wale wanaweka maslahi kwenye malengo ya dini. Lakini taasisi kubwa na ya kuzingatia ambayo ikiharibika na hizi zingine hizi ambazo tunatunga stati wenyewe sheria zitaharibika tu, kwa kuwa acteur mwamba anabaki ni yule yule mwanadamu. Ikiwa hatotengenezwa vizuri ndani ya kichwa chake kutoka kwenye familia, taasisi hii Mwenyezi Mungu aliumba, basi tusimtegemei kama huyu acteur, huyu mwanadamu atakuwa bora huko. Ndio maana wenzetu hawa wameshajua kama mwanadamu yote hawezi kuwa bora bila sheria, na sheria inalindwa na polisi. Hakuna mwanadamu anaweza kukubali jiji amfunge miaka 30 au amhukumu hukumu ya kifo akakubali akaenda akatii na akauawa au akaingia jela.
Tunategemea kuamini Mwenyezi Mungu, ndio polisi wetu. Tukimjua Mwenyezi Mungu, basi tutaogopa kuyafanya makosa zaidi hata ya kuogopa polisi hii ambayo tunaiona kama sisi. Lakini tatizo hakuna connection. Maneno mengi yamezungumza mashehe hapa yamenipa picha kama tunaweza kuwa les faux musulmans, tusijijue. Tunaweza kuwa les faux musulmans au tuko assimilé musulman bila kujijua, kwa sababu tunayafanya makosa ambayo yanamdhalilisha Mwenyezi Mungu na tunamfahamu. Wamezungumza mambo ya mayatima, sitaenda huko. Lakini pia baada ya kuzungumza tu taasisi ya ndoa na malezi yanayotengeneza mwanadamu ambaye atakuja sasa kutengeneza mingine, ikiharibikiwa huko kwenye familia, tusitegemei huku kwenye haya mashehe. Hali hii nazungumzia hali ya jamii yetu sana. Natoa mifano miwili. Nyumba za Buyenzi kule zilikuwa zinafahamika barabara na namba kwa mzee fulani, barabara na namba kwa mzee fulani. Yule mzee alikuwa ndio msimamizi wa ile familia, na tuliona malezi ya wale walioelewa katika nyumba za wasimamizi walinazo. Lakini kama maendeleo ya mwanadamu ni kuzaliwa na kufa, wazee walipoanza kuondoka, hatari iliingia kwenye jamii bila sisi wenyewe kutafakari na kutizama hii mouvement social inaenda wapi. Watu wanaokufa wanarudiliwa na wakina nani? Tulikimbilia mirathi ya vitu, lakini hatukurithi utu. Majukumu yale mzee alikuwa nayo ndani ya nyumba, amri zile alikuwa anazitoa, labda tulikuwa tunaogopa kuingia saa 5 kwa sababu mzee yuko pale kashaweka amri. Mzee akifa, kaka hana uwezo wa kuingia shilingi saa 5, tuko naye haki sawa. Ndani ya familia kukaanza kama mfumo wa vyama vingi ndani ya familia, wazee hawako, kila mtu sawa na mwingine. Tukasahau kumbe majukumu pia yanarithiwa. Baada ya mzazi kufa, familia ikae chini, nani atabaki nafasi ya mzazi? Kuna wazazi walijitahidi kuyaacha kauli zao, wakawateua katika watoto zao au katika ndugu zao. Lakini kwa ujumla, kutizama, baada ya wazazi kuondoka, familia zilivurugika, mirathi ikaingia, kuvunja heshima kiasi kwamba mkubwa haheshimiani na mdogo, dada na kaka hamna, mjomba na mwipa hakuna, shehe na mfuasi hakuna, imamu na maamuma hakuna. Jamii ikakosa leadership, ikakosa uongozi moja kwa moja. Tumefika kwenye hali sasa, kila tunachotaka kufanya leo tunapata shehe, hatuna uongozi. Mashehe tunawadanganya, wanakaa mbele yetu, wanasema maneno yote ambayo sio yao, ni ya thamani, ni ya Mwenyezi Mungu na Mtume, lakini hatubadiliki. Jambo ambalo ni hatari. Wanasema neno la Mwenyezi Mungu na Mtume, lakini hatuhisi wala uoga. Jamii mjini inazidi kuharibika, na jamii yetu leo ndio ina sifa mbaya ya maadili, kukosa heshima ni sisi. Kwenye hali kama hii kumetokea crise de confiance kati yetu, hatuaminiani tena, hatuaminiani tena. Vipi tutashirikiana katika kitu hali ya kuwa tayari tuna tatizo la uaminifu kati yetu? Kwanza turudishe confiance kati yetu. Mashehe wamezungumza, Sheikh Abdul Hamid amesema tuwadhanie heri, wapo watu. Dr. Nasa amezungumza maneno mazuri mwanzo mpaka mwisho, lakini mimi nasema mashehe sio nafasi yao kuunda association. Mimi nikitizama humu na watu ambao nawafahamu vijana wanaweza, lakini wasimamiwe na mashehe ili association zisendi kinyume na malengo ya Uislamu, lakini washirikishe maamuma. Katika hawa watu wanaambiwa na mashehe, kuna watu wana elimu, kuna watu wana hikima, kuna watu wana uwezo mkubwa sana. Bila kushirikisha hawa mashehe hatuwezi kufika, hatuwezi kufika, hatuwezi kufika. Tutumie mfumo ya wafugaji.
Miguu mbele, lakini hata ziwe 100, weka nyuma tu afifu, ziweke mbele tu. Zao tunajisifu kama sisi ndio tunampeleka, kumbe maskini tunasahau kama zinapelekwa. Kumbe hao tuwaweke mbele hawa. Kuna vijana humu tumeshirikiana nao mambo mengi sana ya maasosiasio, wana uwezo mkubwa, wameyafanya mengi. Sio sababu tumekuja huko Ulaya ndio basi uwezo umepotea, hapana. Tafuteni mifumo ya kuwakutanisha, sio mihadhara. Wanakuja hapa wanawasikieni, wanaondoka na kwenda, hatutofika. Hii mihadhara itulinde sisi kutoka kwenye maadili, itukumbushe, itunyooshe. Lakini utendaji wa maasosiasio, makamati ya kila nchi ambazo tuko yetu tofauti, wamo humu viongozi, wamo humu viongozi nawaona na ninawajua baadhi, uwezo wao ni mkubwa, lakini ni jambo la kusikitisha kuona tuna debate leo, jambo la faida la